Unavaa shela nyeupe, why? Hairuhusiwi, you are not virgin. Huyo mwanaume unaingia naye kwenye ndoa mlishazini, unavaaje gauni nyeupe? You are faking it, na itakuja kuwa athari kwa watoto wako. Katafute off white dress huko, nani atajali? Lakini wewe unajua na Mungu wako kwamba God, I am not pure, I am not clean. Navaa dress ya off white. Bora uwe sincere to yourself, to your God, ili usije ukapata kizazi kibovu. Biblia inavyotuambia, mnavyofanya tendo hakikisheni Mungu yupo, ombeni. Watu wanaona kuombea tendo vya nini? Ndio mambo kama hayo. Hizo mimba mnazotungisha hapo, najua ni mimba za namna gani? Hivi mnajua tuna kesi ngapi za wanawake ambao wana watoto ndani ya ndoa sio wa waume zao? Hazihesabiki. Wanaume, wanawake wanachiti jamani, wanawake wanatoka nje ya ndoa mpaka unaogopa. Yaani hajui mimba alionayo ndani ya ndoa ni ya mme wake au ni ya yule anayechiti naye. Wakristo, sizungumzii wapagani, wacha Mungu wako kanisani Jumapili na kwenye uongozi wa kanisa wapo. Kwa hiyo hii ni picha ya wazazi inaathiri watoto, lakini pamoja na hayo, exposure iliyoenea ulimwenguni ambayo imeharibu vizazi haituzuii kuomba.